Sisi vijana wa bodaboda wa mkoa wa Mara leo Septemba 28, 2022 tumefanya maandamano maalum ya kulipongeza jeshi letu la polisi katika jitihada zake za kila siku za kukabiliana na uhalifu ndani ya mkoa wetu. Nani asiyejua kwa kipindi cha hivi karibuni hakuna kijana wa bodaboda aliyekuwa anajua kesho ataamka akiwa hai, ataamka akiwa hana jeraha katika mwili wake, au ataamka akiwa na bodaboda yake. Hali hii ilitupelekea kuteteresha ustawi wa familia zetu kwa sababu hatukuwa na uhakika wa kufanya biashara kwa muda wa saa 24.
Niombe jeshi la polisi, tutaendelea kusaidiana, na nitakapoona ya kwamba kuna bodaboda haeleweki, ametokea sehemu ambayo haeleweki, tutaendelea kuwasiliana RPC. Kwa hiyo niombe kama kuna mtu amekuja kwa ajili ya kufanya kazi ya bodaboda, afanye kazi ya bodaboda.
Niwahakikishie sisi tuko pamoja na nyinyi, tunatambua kazi yenu mnayoifanya kwa ajili ya ujenzi wa taifa, na tunawahakikishia mfanye kazi masaa 24. Mawasiliano yetu mnayo, mnapoona kiashiria chochote cha uhalifu tujulishe, na mara moja tutakuja kukidhibiti. Tusaidiane kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Mara unakuwa salama bila uhalifu, bila wizi wa bodaboda, pikipiki bodaboda za maafisa usafirishaji. Inawezekana. Kwa hiyo niwahakikishie, niwapongeze na niwahakikishie kwamba sisi jeshi la polisi mkoa wa Mara tuko pamoja na nyinyi kupambana kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaimarika na shughuli za uzalishaji zinaendelea.